Mimi nikimalizia niseme wananchi wameniambia niulize William Ruto, wewe umesema watu wapunguze chakula, wasikule sana, si ndio? Kwa sababu watu wakikula wananona. Sasa Wakenya wananiuliza, ushauri yako kwa wale hawana chakula yote ni gani? Because there are Kenyans who have no food. As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people? Si ndio? Number two, wanauliza wale watu walibomolea Githurai, kuna mama amenipigia simu, watu ambaye Mwenyezi Mungu alipatia mwili kubwa, si ndio? Amesema wale wote ambaye Mwenyezi Mungu aliumba wakakuwa na mwili kubwa ni fala, ni wajinga. Wale watu walipewa mwili kubwa na Mwenyezi Mungu, wanauliza wewe William Ruto, ugali unahitaji kura zao? Sasa huyu Millicent Omanga alipewa mwili mzuri na Mungu, unahitaji kura yake? Because sasa wamama mpo, na wewe nikuambie William Ruto, mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wamekula. Wengine wakijifungua wanaongeza uzito, si ati kuna chakula wamekula. Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa. Sasa sisi nasema sile watu wote tuko na mwili kubwa, hatuwezi chagua Kasongo, si ndio? Wamama mpo? Wale wamama wetu warembo, unajua Kiafrika wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia. Wewe William Ruto, shida yako ni gani na wamama? Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa? Na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu, msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unatukana hao wamama, ati unasema hao ni fala, ati unasema ni wajinga, ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako, wachana na wale walipewa mwili sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wamama muko na mwili kubwa, nyinyi ni warembo sana, na wapenda sana wamama, mukae namna hiyo. Asanteni sana. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo, ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo, hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore. Sasa mimi nauliza, mimi niulize swali. Kenya iko na deni ya 14 trillion, si ndio? Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Sasa mimi nakuuliza Kasongo, wewe priority yako ni gani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Itakuwaje wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi? Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila.
Eh? Sasa mimi nasema, I'm telling you, unajua mimi nimehuzunika sana. Ati rais wa Jamhuri ya Kenya kuliko aongee mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya maji, ati anaongea mambo ati msichana ametiwa mimba. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ati anaongea mambo ati mtu hana bibi. Sasa president amewacha kazi yake alipewa na Wakenya, amekuwa mtu ya gossip na mtu ya fitina. Aende asiende? Aende asiende? Mimi Kasongo nikwambie, I'll engage you on issues. Hiyo mambo ya watu hawana mabibi, hiyo endelea. Hiyo ya wasichana endelea. Hiyo ya watu kukula zaidi endelea. Hiyo ya gym endelea. Sisi tunaongea mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya wizi ya mali ya umma. Hapo ndio tunataka wewe. We are going to engage you on issues. Hii ingine wewe mwenyewe uendelee. Harambee! Harambee! Finally niseme, mtulie. Hii Kasongo tumesukuma yamefika mwisho. Ndio analia namna hiyo. Amejua hii kiti imeenda. Na mimi nilimwambia, nikamwambia Kasongo, mimi nilikusaidia, nikasanya watu 4 million, nikakusaidia ukakuwa president. Ukaanza maringo na majivuno. Ukasaliti mimi na wafuasi wangu. Ukadanganya Wakenya. Ukaua watoto ya Gen Z. Ukasema watoto wapigwe risasi kwa mambo yako ikaharibi. Sasa wewe mambo yako imekwisha. Hakuna pahali unatakikana katika Jamhuri ya Kenya. Hata ukilia namna gani juu ya gari, hata ukitusi sisi matusi gani, hakuna vile utapata usaidizi. Na mimi naona Malala Western, Kasongo amekosea nyinyi na heshima. Akifika Western Kenya ni matusi. Kuliko aongee mambo ya barabara. Wewe Kasongo, you promise the people of Western Province 1000 kilometers of tarmac. Umefika pale, kuliko uambie about 1000 kilometers of tarmac, you have 1000 insults. Hiyo ndio unapelekea Waluhya. Unaenda huko kutusi watu. Huongei mambo ya maji, huongei mambo ya miwa, huongei mambo ya dawa. Mambo yako tu ni matusi ukiwa katika Western Kenya. So sisi nakuuliza wewe, ukitaka kutusi sisi, kuja utusi sisi hapa jijini Nairobi, pahali ambaye ni ngome yetu ya kisiasa. Si ndio? Pana tukana sisi Kakamega, kuja tusi Riggy G hapa jijini Nairobi, hapa hapa. Si ndio? Aende asiende? Amekwama hajakwama? Mambo ya hii mtu imeharibika, ni kufinish? Ni kufinish? Kanairo mko? Mtashikilia jiji kabisa. Tutakuja mikutano kila pahali na msikuwe na wasiwasi. Eh? Atapewa nafasi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Mama Millicent Omanga, Mama Miradi, pursue your dream. Wewe endelea kukaa na watu ya Nairobi, ongelesha hao polepole, tafuta kura, ongelesha watu na heshima, uambie vile utawasaidia na Mungu atakubariki na hao watu ya Nairobi watakubariki. Si ndio? Si ndio? Tumekubaliana? Si tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, asanteni sana. DCP ni chama yenu, ni chama chetu. Tuendelee kujenga chama, tuendelee kuendelea mbele.